Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, tajiduna nnasa maadina, mutawaona watu, mutawakuta watu wako katika madini tofauti tofauti. Yani watu wanavyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kama hivi tunavyoyaona madini, kwamba kuna dhahabu, kuna watu ni almasi, kuna watu ni hivi. Kwa hivyo maanake ni kwamba watu wameumbwa katika hulka tofauti tofauti. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil Islam, yule atakayekuwa alikuwa bora katika ujahili, huyu unaweza ukamkuta akaendelea kuwa bora katika Uislamu, idha faqihu, lakini akiwa atausoma ule Uislamu wenyewe. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina maneno mawili muhimu sana. Jambo la kwanza ni kutuonyesha tabia za wanadamu. Mtu ambaye tabia yake ni njema, anapenda kusaidia watu, anapenda, ana huruma na wenzake. Hii ni tabia ya mtu. Anaweza akawa huyu mtu si Muislamu, ni jahil, lakini bado akaendelea kuwa na tabia hizo, na pale atakapokuja katika Uislamu akausoma Uislamu wake, akaufahamu Uislamu na akajua kule kutoa katika sheria na namna zake, basi yale mambo mema atayafanya kwa ubora zaidi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuusoma Uislamu wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwa na tabia njema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.